Ya mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge inayokujia moja kwa moja hapa kwenye meza zetu za Nitetee Foundation, tuna jipya limefika mezani kwetu tena siku ya leo. Suala hili tulilipata kutoka kwa muuguzi wa afya kituo cha afya kilichopo wilaya Ilemela pale Nyakato, na tulianza kulifuatilia kwa karibu na mpaka tukawa tumejiridhisha kabisa, na ndio maana sasa tunaweza kulileta kwenu. Ni swala ambalo linaumiza sana. Mtoto wa miaka 13 anayesoma darasa la 5 amepewa ujauzito na baba yake mdogo ambaye ameoa mama yake mdogo. Kwa hiyo ni swala kidogo ambalo lilitushtua na tukaanza kukimbizana nalo, tukawa tumemtafuta yule mtuhumiwa, lakini mke wake akasema kwamba baada ya kugundulika kule shuleni kwamba binti huyu ana mimba, yule kijana alitoroka. Na hivyo binti huyu sasa ni mjamzito, umri wake ni mdogo. Naomba ongozana nasi twende tukazungumze na mama mdogo, halafu pia tutazungumza na binti. Lakini mtazamaji, kabla sijakutana na dada ambaye mme wake ndiye mtuhumiwa, utakumbuka kipindi cha nyuma tuliwahi kupata binti ambaye alipewa ujauzito akiwa kidato cha kwanza na babu yake mzaa baba yake, na binti yule tulimlea na alijifungua salama na tulifanya DNA na mtoto akagundulika kwamba ni mtoto wa babu, lakini babu bahati mbaya alifariki. Kwa hiyo utaangalia ni jinsi gani matukio kama haya yanazidi kuendelea kutokea, na ni kitu ambacho jamii yetu ya Kitanzania sio sawa kabisa. Binti huyu ambaye tunakwenda kuzungumza na mama yake mdogo, baadaye tutazungumza pia na binti mwenyewe, tutawasikiliza na tutaenda kuangalia jinsi gani tunaweza tukawasaidia. Basi nitakwenda kuzungumza na mama yake mdogo ambaye ataingia ofisini kwetu hivi punde. Karibu sana. Mimi tumekutana tena leo mara ya pili baada ya kukutana kule hospitali na tukawa tumemchukua Siwema, na leo tumekutana mara ya pili.
Asante.
Kwa hiyo mtazamaji unayetufuatilia, dada huyu nilikutana naye kwa mara ya kwanza akiwa hospitali amempeleka mgonjwa, na tulikutana pia na ofisi za ustawi wa jamii. Tukajaribu kuangalia lile tatizo lilivyo, ustawi wa jamii wakaona yule binti hawezi kuendelea kukaa na mama yake mdogo kwa sababu tatizo limempata akiwa kwa mama yake mdogo, na aliyemletea tatizo ni mume wa mama yake mdogo. Hivyo wakawa wametuomba sisi kama taasisi ya Nitetee Foundation chini ya kituo chetu cha Nifo Hope Center tuweze kukaa na yule binti kwa kipindi hiki ambacho ndugu wamekuwa wakimpiga danadana, yaani baba anamfukuza, mama anamfukuza, na wakamwachia mzigo mama mdogo ambaye tayari tatizo limetokea kwa upande wake. Niko naye. Hebu tupige hesabu nani hadithi kidogo mimi na wewe. Hadithi ambazo zinaleta maana. Hebu niambie unaitwa nani?
Naitwa Eda Chande.
Eda?
Chande.
Eda Chande. Una watoto wangapi?
Watatu.
Una watoto watatu. Na watoto wako wamezaa na huyu mwanaume?
Eh,
Hebu tuhadithie ni nini kilitokea?
Kilichotokea, siku moja niliitwa shuleni, nikaenda kwa walimu. Nilipoenda shuleni, nikafika wakaniuliza, mbona binti yako anaonekana ni mjamzito?
Ni shule gani alikuwa anasoma?
Gedeli.
Hapa Mwanza. Kwa hiyo ulivyoitwa ofisini kawaje?
Nikaenda, wakamuuliza binti, akakataa kujibu kwamba ile mimba ni ya nani? Basi nikawapisha, wakamuuliza binti, walipomuuliza wakawapa jibu, hiyo mimba ni ya baba mdogo ambao ni mimi mume wangu.
Baba mdogo.
Basi tukatoka mle, mwalimu mkuu akatoka akasema twende polisi, nikaenda. Nilipoenda
Alikuwa hajakwambia kama amesema mimba ni ya nani bado?
alikuwa bado hajaniambia mimi. Basi tukaenda kule, mwalimu mkuu akashughulika, akaongea nao, mimi sikupata taarifa. Wakaniomba namba ya mume wangu nikawapa. Wakasema wewe nenda nyumbani, tunampigia mume wako anakuja huku. Haya, nikaenda, binti akatoka kule, nikawaacha.
Mida ya saa 8 binti akaja nyumbani, nikamuuliza baba yako amekuja? Hamna, hajaja. Basi nikakaa, ukafika usiku, nikamuuliza hiyo mimba ni ya nani? Akasema akakaa kimya kujibu. Nikamuuliza wewe sema sikufanyi chochote. Akaniambia hiyo mimba ni ya baba.
Kipindi hicho mume wako alikuwa yuko wapi?
Kipindi hicho mume wangu alikuwa anetoka anasafiri.
Anafanya kazi gani?
Mitingo anasafiri.
Anasafiri na malori. Na huyu binti yeye anasoma darasa la ngapi?
La 5.
La 5. Oh, Eda, huyu binti umesema anasoma darasa la 5 shule ya Gederi. Ana miaka mingapi?
13.
Ana miaka 13. Kwa ukimwangalia huyu mtoto alikuwa ameshafikia miaka ya kubeba mimba kweli?
Hamna.
Wewe ulijisikiaje?
Nilijisikia vibaya dada, acha tu.
Na ni mtoto wa nani yako?
Wa dada yangu.
Dadako kabisa? Yaani dadako ambaye umezaliwa naye tumbo moja? Na kwa nini huyu mtoto akai na dada na huyo dada yako ambaye ni mamake?
Nilienda nyumbani kwao, binti nikamkuta asomi. Nikamchukua, nikaja nikamwandikisha shule, akaanza kusoma.
Akaanza darasa la kwanza. Na ulimkuta akiwa na mama yake? Mama yake anakaa wapi?
Kupita Kisesa kwenye mawe.
Anaishi na babake?
Babake na binti? Hamna.
Kwa hiyo
Anaishi na mwanaume mwingine.
Ameolewa na mwanaume mwingine. Oh, da. Wakati imetokea ukajua kwamba huyu msichana alipata mimba kutoka kwa mume wako, ulimuuliza mmeo?
Sikumuuliza.
Kwa nini? Kwa nini hukumuuliza?
Ndio, niliongea na baba mzazi, babangu mimi.
Babako wewe? Ndio.
Ndio wakamuuliza kwa nini unafanya hivyo kwenye simu, lakini hakuja. Walimuita hakuja. Wakamuuliza hiyo mimba ni ya kwako? Kama sio yako njooni mkapimwe. Akakataa.
Na wakati ulirudi nyumbani baada ya yeye kupigiwa simu kule ya kwenda, ulimkuta nyumbani?
Hamna, sikumkuta.
Alirudi tena nyumbani?
Hajarudi.
Hakuwahi kurudi mpaka leo? Ehe, ulivyompigia mama wa binti au baba yake, ulimpigia baba yake kumwambia ile tatizo?
Nilienda mwenyewe hadi kwa mama yake mzazi. Nikamwelezea. Mama yake akanijibu kwa sababu ni mwanafunzi yeye akamatwe tu.
Na sasa kuhusu mama yake, baada ya kumwambia binti ana mimba, hakukwambia umrudishe kwake?
Hakuniambia.
Kwa hiyo akakwambia uendelee tu kukaa naye. Na kuhusu baba yake? Mtazamaji, ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni, na ndio haya. Na unapoambiwa tembea uone, ni kuona maududu yanayoendelea huku chini ya ardhi kama haya. Mtoto mdogo wa darasa la 5, miaka 13, anapewa mimba na mtu mwenye watoto watatu. Huyu tayari ni mtu mzima. Lakini pia mama wa binti alipoenda kuambiwa, mimi nilidhani atasema kwamba nirudishie tu mtoto nikae naye kwa sababu tayari amepata ujauzito kutoka kwa mume wako, kwa hiyo huwezi kukaa naye tena vizuri kama mtoto, utaweza kuishi naye kama mtu, yani mke mwenzio au mtu mzima mwenzio. Lakini akaruhusu bado mtoto arudi kwa Eda ambaye ni mama yake mdogo na binti aliyepata ujauzito. Ehe, ulivyorudi naye ulifanya nini? Ulifanya utaratibu wa kuongea na baba yake?
Niliongea naye binti ana mimba alafu tena ana virusi.
Virusi vya HIV.
Baba yake alichonijibu, mimi huyo mtoto simpokee, mrudi mkakae naye.
Binti ana mimba lakini pia ana virusi vya VVU. Na tulipoenda kwenye kituo cha afya, Pale tulipomchukulia binti tukaambiwa tayari ana matatizo ya afya, lakini pia ni mjamzito. Moja kwa moja niliuliza, je, mama yake mdogo amepimwa? Kwa sababu tuliambiwa baba amekimbia kuanzia siku ya kwanza mtoto alipogundulika na mjamzito, baba alikimbia. Kwa hiyo tukatamani kujua, je, mama yake mdogo ambaye ndio huyu, yeye ni mzima? Wakasema wamempima mama na ni mzima. Walikupima?
Ndio walinipima.
Na mme wako aliwahi kukwambia kama ana tatizo la ugonjwa?
Hakuwahi.
Na binti uliwahi kusikia labda anatembea tena na mtu mwingine tofauti na mmeo?
Sikusikia.
Na wakati tabia za huyu binti, wewe ndio ulikuwa unakaa naye, tabia zake zilikuwaje? Ni binti ambao unaona wanarukaruka au ni binti aliyekuwa ametulia?
Yeye alikuwa anatulia.
Ametulia. Na alikuwa analala wapi?
Alikuwa analala sebuleni.
Sebuleni. Mlikuwa na nyumba nzima au mlikuwa na vyumba viwili?
Chumba na sebule.
Chumba na sebule. Na wakati ulijaribu kumuuliza mume wako alikuwa anamwingilia akiwa wapi?
Eh?
Uliwahi kumuuliza, yani mume wako alikuwa anamwingilia akiwa wapi?
Sijawahi.
Hukumuuliza?
Sikuwahi.
Na uliwahi kumuuliza mume wako alianza kutembea na kujamiana naye tangia lini?
Binti.
Eh.
Yaani mimi nikimuuliza binti mengine aniambie, anasema alianza naye mwaka jana.
Pole sana Eda. Na sasa unaishi na watoto wako watatu.
Naishi.
Na amekuacha kwenye nyumba ya kupanga au mna nyumba yenu tayari?
Tuko kwenye upangaji.
Mnalipa kodi shilingi ngapi?
30,000.
30,000. Na watoto watatu.
Ndio.
Na kuanzia hili tukio limetokea, imeshapita muda gani?
Miezi miwili.
Miezi miwili. Na hajawahi kurudi nyumbani.
Hajawahi.
Na vipi sasa unawaleaje watoto? Wewe unafanya kazi sasa hivi?
Hamna, sifanyi.
Kwa hiyo unawahudumia vipi watoto?
Naomba msaada, watu wananipa na ndugu zangu wananipa msaada.
Changamoto gani unakutana nayo baada ya mume wako kukimbia?
Na changamoto kwenye chakula na watoto waenda shule na kodi imekaribia kuisha.
Kodi ambayo unalipa shilingi ngapi?
30,000.
Na mnalipaga miezi mingapi mingapi?
Mitatu kuendelea.
Na sasa Eda, unadhani mume wako anaweza karudi?
Sidhani kama atarudi.
Na ana simu ulijaribu kumpigia hata mara moja?
Nilijaribu kumpigia simu yake haipatikani.
Kwa hiyo hapatikani tena kwenye simu. Pole sana.
Asante.
Wewe bado ni binti mdogo na shukuru Mungu kwamba wewe ni mzima. Yawezekana yeye alikuwa na VVU, lakini Mungu akasema huna dhambi. Ndio maana hukupata. Na umekaa naye. Hukuwahi kumwona na meza hata dawa mami?
Sijawahi.
Nikuulize kitu. Kwa mfano akapatikana, labda akapewa adhabu, ikaisha, akarudi kwako kama mke wake mwenye watoto wake, utafanya nini?
Siwezi tena kurudia naye.
Kwa nini? Kwanza amempa mtoto wako ujauzito, lakini pia afya, apime afya. Yawezekana huu ujauzito sio wa kwake. Kwa nini huwezi kurudiana naye?
Siwezi kwa sababu binti ambao ni wa dadangu kampa mimba, alafu tena kanizalisha na mimi hadi kwenye ukoo wetu. Siwezi.
Wana ukoo wenu wanakwambiaje?
Wana ukoo kipindi cha nyuma walikuwa wananiambia mfunge, mfunge.
Mlivyoenda polisi, polisi walikwambia nini?
Polisi. Nilipoenda kama maelezo niliyowapa, wakanipa RB na namba za simu. Mume wako ukimuona utupigie simu tuje tumkamate.
Uliwapa picha yake? Hawakuomba picha yake? Mtazamaji, huyu ni dada ambaye Kiukweli hata kuzungumza yake ni kama hawezi kuzungumza vizuri, lakini yote kwa yote kinaumiza, tena kinaumiza sana tu. Hatujui kwa nini yule mwanamume amekimbia. Kama ujauzito hajampa binti, kwa nini amekimbia? Kwa nini amebadilisha na namba ya simu? Kwa nini hapatikani kabisa? Lakini pia Mungu tu amesaidia kwamba huyu dada yeye ni mzima. Hatujui kama binti huyu kapata ugonjwa kutoka kwa yule baba au kaupata wapi. Lakini kinachoumiza, amempa mimba, amemvunjia ndoto zake elimu, amemkatizia elimu yake. Lakini pia mbaya zaidi, amempa na maradhi. Ndiyo, hatuna uhakika kama huyu bwana ndiye aliyempa maradhi huyu binti. Lakini pia hatuna uhakika kama mimba ni ya kwake, kwa sababu bado mtoto hajazaliwa. Lakini tunajiuliza, kwa nini amekimbia? Kwa nini amebadilisha namba ya simu? Ameacha familia yake. Kama sio yeye, alikuwa anatakiwa tu ajitokeze aseme sio mimi. Lakini ili tuweze kupata uhakika zaidi, tutakwenda kuzungumza na binti. Ya mtazamaji, niko na mrembo wangu hapa ambaye tumeshakaa naye karibia takriban wiki 2 sasa, na tumeshazoeana, tumekuwa tukifanya mazoezi, tunapiga story. Amekuwa akinielezea vitu vigumu ambavyo hata ukisikiliza wewe vinaumiza. Hujambo mami?
Sijambo.
Umekula nini leo?
Nimekunywa chai
Chai na nini?
na wali.
Na wali. Unapenda viporo? Utakuja kuzaa mtoto ambaye anapenda viporo wewe. Si ndio unachokitaka? Haya bana, we ni cheke tu. Mazoezi umefanya leo? Kwa nini hujafanya mazoezi leo? Umeona uvivu?
Hamna.
Ehe. Wewe ulizaliwa wapi? Unakumbuka ulipozaliwa? Umezaliwa wapi?
Nimezaliwa Mwanza.
Mwanza wapi?
Magu.
Wilaya ya Magu. Una miaka mingapi?
13.
13. Ulikuwa unasoma darasa gani?
La tano.
Unasoma darasa la 5. Pole, pole kwa yaliyotokea. Mimi nakwambiaga pole, lakini saa nyingine nakwambia tayari unaenda kuwa mama, kwa hiyo usikate tamaa. Tunaongeaga lakini wakati mwingine unaniudhi kwa sababu unalialia tu. Kwa nini unalia? Kwa nini kila nikijaribu kuongea na wewe huwa unalia? Unalia kwa sababu una mimba? Eti. Mami, kwa nini unalia?
Hamna. Mimba nitazaaje huu ugonjwa?
Ugonjwa pia si unajua watu wanakunywa dawa na wana survive mami. Sawa. Kwa hiyo wewe watu unaona hata mimi naweza nikawa nakunywa dawa na niko hivyo unavyoniona. Kwani nikiwa nakunywa dawa unadhani utajua? Hata mimi yawezekana nakunywa dawa. Hata huyu hapo anayeshika kamera yawezekana nakunywa dawa. Lakini huwezi kujua kwani inakuwa imejiandika hapa, si inakuwa haijajiandika. Unaweza kuolewa vizuri, unaweza kurudi shule, unaweza kufanya chochote ukiwa unakunywa dawa, si ndio? Okay, sasa mimi na wewe sasa hivi si marafiki? Mimi na wewe si marafiki mami? Hebu nihadithie ilikuwaje? Ulikuja kuishi na mama mdogo ukiwa na miaka mingapi?
9.
Ulikuwa na miaka 9. Ulivyokuja ulikuwa unalala wapi?
Nilikuwa nalala sebuleni.
Sebuleni. Na wakati ulikuja kutoka kule, ulichukua muda gani ndo baba akawa anakuja na kugusagusa?
Mimi nilichukua wiki 2.
Ulivyotoka kule kwa mama ukaja huku ukawa unalala sebuleni, baada ya wiki 2 tu akawa anaanza kuja kukuchokoza.
Mimi hata sikumbuki kama ilikuwa ni wiki 2.
Ni mwanzoni mwanzoni tu ulivyotoka kwa mama. Ehe, ilikuwaje? Hebu niambie.
Mimi nilikuwa nimelala akaja, akatoka chumbani kwa mke wake ndo akaja kwangu.
Akaja sebuleni. Kipindi hicho ulikuwa na miaka 9.
Eh.
Wakati umetoka kwa mama umefika pale tu ndo akaanza kuja kutoka chumbani. Alafu kwa hiyo ngoja nikuulize kitu mami. Alianza kufanya hiki kitu kibaya na wewe ukiwa na ile miaka 9? Na alikuwa anatoka saa ngapi chumbani?
Alikuwa anatoka, mimi nilikuwa sijui kama ni Kepo sina, sijui kama anatoka saa ngapi, labda ilikuwepo tu ni usiku.
Usiku. Kuna wakati mwingine alikuwa anakuingilia tofauti na hiyo kuamka usiku kuja sebuleni?
Labda nilipoanza kwenda shule asubuhi, ndo wakapo nikienda kuvaa nguo za shule ndo anifanyia hicho kitu, alafu nikikataa ananinyima hela ya kula shule, naenda hivyo hivyo.
Ah, alikuwa anakupa hela ya kwenda kula shule.
Nilikuwa namuomba kama mama hana hela namuomba baba.
Kwa hiyo wakati sasa alivyokuwa anakuingilia ukiwa asubuhi unajiandaa kwenda shule, mama anakuwa yuko wapi?
Mama anakuwa ameshaondoka ameenda kufuata dagaa.
Alikuwa anauza dagaa. Ya mtazamaji, binti anaongea kwa sauti ya chini sana, lakini mimi kwa sababu nilishazungumza naye sana ninamuelewa. Huyu bwana alianza kumwingilia akiwa na miaka 9, lakini pia aliendelea kumwingilia mpaka wakati amepata ujauzito. Na mbaya amekuwa akimwingilia wakati mke wake alikuwa anaenda kufanya biashara ya dagaa. Na kwa Mwanza wale mnaoelewa, watu wanaenda kufanya biashara ya dagaa wanaondoka saa 10 alfajiri kwenda kwenye mialo, yani kwenye kando kando mwa ziwa ambako ndo dagaa zinapatikana. Kwa hiyo bwana alikuwa anatumia ile advantage kumwingilia huyu mtoto. Na nikuulize kitu mami, alikuwa akikuingilia anakupa nini?
Alikuwa hanipi kitu.
Hizo hela za shule alikuwa anakupa shilingi ngapi za kula shule?
Siku nyingine alikuwa ananipa 1000. Maana tulikuwa tunatoka saa 12.
Kwa hiyo alikuwa anatumia hiyo njia ili aweze kukupa hela ya kula shule.
Mimi nilikuwa namuomba hela tu ya kula shule.
Kwa hiyo ukienda kumuomba anakuambia nataka kwanza au anakuambiaje?
Ananiambia kaa hapo usubirie.
Alafu ukishaka
Nakaa nasubiria, ananipa hapo ananivuta.
ana
Alinipa hapo ananivuta, anafunga mlango.
pole. Na kwa nini hukumwambia mama mdogo? Mam, usianze kulia, usilie. Leo nimekwambia tunapiga tu story, wala hakuna mtu atajua wewe ni nani. Kwa nini hukumwambia mama mdogo?
Mimi aliniambia, nilimwambia nenda kumwambia mama, akasema ukimwambia mama yako ubebe nguo zako uondoke.
Alikwambia atakufukuza. Na wewe kwa nini haukuwa unaishi na mamako?
Nilikuwa naishi kule kwa mama yangu. Baba alikuwa hanitakagi na yeye kuishi, alikuwa anataka aishi na watoto wake tu.
Alikuwa hataki kuishi na wewe, anataka kuishi na watoto wake tu. Usilie. Kwa hiyo baba ndo alikufukuza kule kwa mama. Alikuwa anakupiga? Alikuwa anakufanyaje?
Yeye alikuwa anipige, lakini mama alikuwa anampiga.
Mama? Mama alikuwaje? Na baba wakati umepata hili tatizo uliwahi kuongea naye?
Niliongea naye tu pale siku nilipoenda kwake.
Ulivyoenda alikwambia nini?
Hakuniambia kitu.
Alikurudisha? Akakwambiaje?
Aliniambia nenda kwa mama yako mdogo ukakae, kuna mambo nayafuatilia.
Kuna mambo anayafuatilia. Usiwe unalia. Kwa nini unalia kila wakati? Mama, kwa nini kila wakati huo unakuwa ni wakulia tu na tumeshaka tukakubaliana utatibiwa, utapona. Siku hizi watu wanapona, unajua? Si ndio? Siku hizi watu wanatibiwa. Si nilikwambia mimi nitakununulia dawa hata kama zinauzwa mamilioni ya hela. Unakumbuka nilikwambia? Wanapona. Kwa hiyo wewe usio unalialia. Na kingine uwe unatoka unafanya mazoezi, sawa? Sawa mama?
Ya mtazamaji, inauma sana, yaani inauma kwa sababu binti kwanzia tu nilivyoanza kuongea naye ni machozi anashuka kama mvua, yaani yeye ni kulia tu, na wakati mwingine tukiwa tumekaa yani amejisahau kidogo, tukiwa tunapiga story, amekuwa akimlaani sana baba yake mdogo, amekuwa akilaani kitendo ambacho alimfanyia, na mbaya zaidi amekuwa muoga wa kwamba watu wenye maradhi ya VVU wanakufa. Na mimi nimekuwa nikimpa maushuhuda, watu hawafi siku hizi.
Mimi Flora nitetee, nitetee, nitetee mimi. Ni mimi sina baba wala mama, yatima. Ni mimi maradhi yaniandama, mgonjwa. Ni mimi sina hata pa kulala, fukara. Ni mimi naona dunia imeniandama.